Kolosai sura ya 3, tutasoma kuanzia mstari ule wa 18 mpaka mwisho. Nitaanzia hapo mstari wa 18 mpaka mwisho kabisa, na nitakwenda mpaka sura ya 4 mstari wa kwanza, sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka sura ya 4 mstari wa kwanza. Nasoma katika jina la Bwana na kisha nitaruhusu baada ya maombi kuketi. Andiko linasema, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Kina mama waseme amen. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Wakina baba waseme amen. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Watoto wakubwa na wadogo, tuseme wote amina, linatuhusu sote. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, wasije wakakata tamaa. Wazazi tuseme amina kwa Bwana. Ninyi watumwa watiini hao ambao kwa mwili ni mabwana zenu katika mambo yote, si katika utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Yesu Kristo. Maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu wake, wala hakuna upendeleo. Ninyi akina bwana wapeni watumwa wenu yaliyo haki na ya adili, mkijua ya kuwa ninyi nanyi mna Bwana mbinguni. Kila ambaye ni mwajiri hapa ndani aseme amina kwa Bwana. Baba, asante kwa sababu ya neno ambalo tumelisikia sasa. Neno hili Bwana, nipe neema kwa watu wako napokwenda kulitamka. Baba, ukanipe neema nilitamke kama ambavyo moyo wako unataka, nipate kufika kwa watu wako. Najiweka mikononi mwako, najiweka kwako Bwana, nitumie utakavyo, nitumie upendavyo, nitumie ujuavyo Bwana. Nipake mafuta na neema ya kulisema neno katika ufanisi na katika ufasaha unaoletwa na Roho Mtakatifu. Asante kwa kila ndoa iliyopo hapa, asante kwa kila familia iliyopo hapa Bwana. Tunaiweka kwako neno hili lililo utangulizi katika yale ambayo unataka Bwana kuyaweka na kuyasimika katika maisha ya ndoa na familia hii. Tunajiweka wakfu kwako Bwana. Asante kwa uwepo wako ambao hata sasa umekwisha kutamalaki mahali hapa. Tunakuamini ya kwamba na mambo makubwa zaidi yanakuja yaliyoko mbele yetu. Hakika Bwana, sifa ni zako, utukufu ni wako sasa na hata milele, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na kanisa la Bwana liseme amina kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tafadhali sana mketi na Rivers of Joy. Niwashukuru sana wanetu kwa utumishi mzuri. Asanteni. Tutambue utumishi wa Rivers of Joy International. Asante sana. Mimi naamini ya kwamba tumekuwa na mwezi wa uponyaji wa ndoa na familia zetu. Amen. Bwana amefanya uponyaji, Bwana amefanya urejesho wa furaha zilizokuwa zimepotea, amani na vicheko vilivyokuwa vimepotea. Bwana amefanya urejesho katika ndoa yako na familia yako. Bwana amekuwa ni mwema, na mimi naamini neno hili la mwisho litaweka msumari wa mwisho kabisa, ili unapotembea 2019 na unapotembea katika siku zako zijazo za ndoa na za familia yako, zitakuwa ni siku za baraka na neema ya kimungu. Na mtu wa Mungu useme amina kwa furaha mbele za Bwana. Kitabu ambacho tumekisoma ni kitabu kimeandikwa na Mtume Paulo. Paulo anaitikia changamoto za kanisa la Wakolosai. Huko Kolosai kuna changamoto zimejitokeza, na inawezekana mafundisho ya upotofu yameanza kuingia, maneno yasiyoendana na maadili ya neno yameanza kuingia kanisani, na yamegusa mpaka maeneo ya ndoa na familia. Na Mtume Paulo anaamua kuandika waraka huo kama kuwaonya, kama kuwapa onyo ya kwamba wajitahadhari, wa kwamba wao waangalifu, kwamba wasipokaa katika neno. In fact, theme nzima ya kitabu cha Kolosai ni wokovu katika Yesu Kristo, ni wokovu ndani ya Yesu Kristo, ndio theme nzima ya kitabu cha Kolosai.
Mtume Paulo anawaonya, anasema ya kwamba kama hamtakaa vizuri katika neema ya wokovu, hamtakaa sawasawa katika neema ya wokovu, hamtaweza kuyaona haya mengine ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yenu tuliyoyasoma kwenye sura ya 3 na sura ya 4 mstari wa kwanza. Kuna mambo ambayo yametangulia kwenye sura ya 3, ningependa niyaseme kidogo. Jambo la kwanza kabisa, ukisoma sura ya 5 mstari wa 5 mpaka mstari wa 9, amezungumzia ya kwamba wajitenge na uasherati. Anasema mkajitenge, jitengeni na uasherati. In fact, katika Kiingereza imesema kuna vitu amesema do na vitu amesema don't do. Kuna vitu vya kufanya na kuna vitu wasifanye. Katika vitu amewaambia kwamba wasifanye, cha kwanza kinachokwenda kuathiri katika mahusiano yao ya ndoa na familia, amesema wajitenge na uasherati. Ndugu zangu, mfahamu ya kwamba ndoa ya kwanza ilikuwa kwenye mazingira mazuri sana, ndoa ya Adam na Hawa katika bustani ya Eden. Lakini dhambi ilipoingia kwenye sura ya 3, unaweza ukamwona Adamu anaanza kumchoka mke wake, anaanza kujisikia kumkinai mke wake, anaanza kujisikia ya kwamba huyu mwanamke si tena nyama katika nyama yangu na mifupa katika mifupa yangu. Adamu anaanza kusema ni yule mwanamke aliyonipa. Nikijaribu kufanya paraphrasing pale, ni kama anamlaumu Mungu, kwa nini alimpa mke wake? Kwa nini Mungu alimpa ndoa? Kwa nini Mungu alimpa mke? Mungu amesema kwenye sura ile ya pili, anasema si vema mtu awe peke yake, na amesema apataye mke apate kitu chema. Lakini dhambi ilipoingia dhambi ya Hawa na kumshirikisha mumewe, ya kukataa kushika maadili ama maonyo ya Bwana, kanuni za Bwana, Adamu anasema ni yule mke uliyenipa, na mke anasema ni yule nyoka alinidanganya. Dhambi ikiingia inaleta tatizo katika mahusiano. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Haitaishia tu kwa wanaofanya lile tendo la uasherati ama uzinzi, itaenda mbali zaidi. Kama ni mzazi akisikia mwanaye amefanya uzinzi, inapasua moyo wake mzazi. Mzazi ni kama amepigwa msumari wenye moto kwenye moyo. Mzazi anapoteza, anaweweseka akisikia mwanaye amefanya uzinzi, amefanya uasherati, ameharibu maisha yake kwa kuvuruga kabla ama hata katika ndoa. Mzazi yoyote moyo wake unapasuka, na dhambi ile haitaishia tu kwa mzazi peke yake. In fact, nakumbuka kesi moja ilikuwa inaumiza sana. Ile kesi ilikuwa inaumiza sana kwa sababu mzazi aliposikia mwanaye ameharibu, alipokuja kuniona akasema, yani nikimwona mwanangu nasikia hasira, nasikia kuumia, nasikia kumchukia, nasema nasikia uchungu. Mzazi anaumia sana. Kwa hiyo dhambi hiyo haishii kwenu wawili mnaoifanya, inagusa na maisha ya watu wengine wasiohusika. Baadhi ya wazazi wetu wamepata magonjwa ambayo wasingeliyapata kwa sababu yetu sisi wazazi, watoto wao. Sababu hatukujishika vizuri, tuliachia dhambi ikaingia katika maisha yetu. Baba halali usiku, mama halali usiku, ni kizunguzungu na kuweweseka. Anajiuliza, kwa nini mwanangu ameamua kufanya hiki? Kwa nini binti yangu ameamua kufanya hiki kitu? Kwa nini hao watoto wetu wanandoa wameamua kuasi ndoa yao na kuishi maisha hayo? Inapasua moyo wa mzazi. Mtume Paulo kabla ya kufundisha katika kitabu cha Kolosai sura ile ya 3 habari ya ndoa kwa mume na mke, anasema kwanza hakikisheni uasherati haupo kati yenu. Wakristo waseme amina kwa Yesu Kristo. Jambo la pili amesema uchafu usiwemo ndani yenu. Jambo la tatu amesema mstari wa 5 mpaka wa 9. Jambo la tamaa mbaya zisiwemo ndani yenu. Matamaa mabaya, matamaa ya dhambi, matamaa ya matamanio ya kimwili, matamaa machafu machafu, anasema isiwemo katika maisha yenu. Yawekeni kando hayo matamaa machafu, matamaa ya kuangalia picha za ngono, matamaa ya kuangalia watu walioko uchi, matamaa ya kuangalia vitu vichafu viovu. Biblia inasema ya kwamba Mtume Paulo kwa hasira ya Roho Mtakatifu anasema yasiwemo katikati yenu kama mnataka kwenda kuwa na familia nzuri. Ndugu zangu, haiwezekani ukawa na familia nzuri kama hujakaa vizuri na Mungu kwanza. Narudia tena Wakristo, haiwezekani ukawa na ndoa nzuri kama hujakaa sawa sawa na Mungu. Haiwezekani. Huo muujiza si utegemee.
Haiwezekani. Utaenda kwenye maombezi na maombezi, utaombewa na kuombewa, lakini utashangaa ndoa haiendi, ndoa imekwama, ndoa imekataa. Kama ni mtu ambaye umejaza uovu ndani yako, sema tamaa mbaya katika maisha yako ina mapana marefu, sio somo langu kwa sasa. Lakini pia nasema mawazo mabaya. Unapowaza unawaza mabaya, unamwazia mke wako mabaya, unamwazia mume wako mabaya, unawazia watoto wako mabaya, unawazia wazazi wako mabaya, wengine hata unawazia hata ndugu zao wa damu moja mabaya. Moyo wako, akili yako imejaa mawazo mabaya, unatakia mabaya ndugu zako, marafiki zako, watu waliokuzunguka. Sema hayo yasiwemo kati yenu. Don't do, usifanye, usiwe hivyo. Kataa kuwa na mawazo mabaya katika moyo na ufahamu wako. Wakristo waseme amina kwa Bwana. Mawazo mabaya, kutaka watu wengine waharibikiwe, vitu vya watu wengine viharibike, maisha ya watu wengine yaharibike. Hata kuna extreme ya mbaya kabisa, hata mke wako uliyesema ya kwamba katika hali njema mbaya, katika hali wakati mzuri wakati mbaya takuwa na wewe, unaanza kumtakia mabaya mume wako, unamtakia mabaya. Bora apoteze kazi, bora apoteze biashara, bora apoteze, asipate mtoto, bora unamtakia mawazo mabaya mabaya, kunena mabaya, kutamka mabaya, kuwaza mabaya. Biblia inasema ya kwamba hayo yasiwepo katika maisha yenu. Na ngoja niseme kitu kidogo. Unaweza ukamwambia mtu, binadamu ni watu wa ajabu sana, viumbe ambao vina sensa za hali ya juu sana. Unaweza ukamwambia mtu nakupenda, lakini akikuangalia usoni akajua humpendi. Nasema uongo, nasema ukweli? Binadamu ni kitu cha ajabu sana. Ile pumzi tuliyopewa, aliyotupulizia pumzi ya uzima, Mungu alipotupulizia ndani yetu pumzi ya uzima, ile ilitupa sehemu ya roho ya Mungu ndani yetu. Na ndio maana unapowaza mabaya juu ya mtu fulani, hata kama umwambii, huwa anajisikia tu kwamba huyu mtu Wazee wa zamani, wachungaji wetu walikuwa wanatutengeneza, walikuwa wanapenda kutumia lugha kwamba ana roho tofauti, ana roho ngeni. Wanatumia lugha hiyo. Kama mke wako hakupendi, utajua tu hakupendi, hata kama anakuita hani. Kama mume wako hakupendi, hata kama anakuitaga hani, na kwenye simu yake amesevu jina hani, wewe mama unajua huyu ananipenda au hanipendi. Nimepatia, nimekosea? Kwa sababu ni vitu, ni instincts hizi, ni vitu vya hisia. Anasema mawazo mabaya siwemo ndani yako. Halafu anazungumza habari ya kutamani, covetousness au jealous, kutamani, kuwa na wivu, tamaa za kuonea wivu wengine, hasira. Amesema tusiwe na hasira. Kama unataka mahusiano yaweze kwenda vizuri, ni kukataa hasira zinazoharibu, hasira zinazogusa na kuharibu mahusiano yako. Wakati mwingi ni muhimu sana, ni wakumbusha wa Kristo, ni muhimu sana unapokuwa na hasira, jifunze kunyamaza kimya. Anasema katika Isaya, na nguvu zao zitakuwa katika kunyamaza na kutulia. Nguvu zako haziko kwenye kuonyesha namna gani wewe ni Muha, wewe ni Mkuria, wewe ni Masai, wewe sijui ni kabila gani yenye hasira. Nguvu zako zipo katika kunyamaza na kutulia. Sema amina kwa Yesu Kristo. Katika kunyamaza na kutulia. Ukiwa kwenye hasira haujengi, hauponyi, haurekebishi. Pata muda kidogo. Biblia inasema ya kwamba msikubali, jiwe, kataeni, mjitenge na hasira. Usikubali ukaongozwa, usikubali ukatawaliwa, usikubali hasira ndio idetermine maamuzi yako. Wakristo waseme amina kwa neno zuri nalohubiri asubuhi ya leo. Usifanye maamuzi ya ndoa, ya familia, ya ukoo wenu, ya watoto wako, wazazi wako, kwa kusukumwa na kulazimishwa na kuongozwa na hasira. Kataa katika jina la Yesu Kristo. Anasema msiongozwe na hasira. Anaendelea kusema ya kwamba ghadhabu, hasira iliyopitiliza, ghadhabu, uovu, matukano, kuwa ni mtu wa maneno makali. Wanaume, Bwana tusamehe sana. Kuna wakati tukiwa na hatuko kwenye hali nzima, unatamka neno, najua atakusamehe, lakini neno si rahisi kutoka kwenye ufahamu wake. Kina baba waseme amina, na baba sema tena amen. Bwana atupe neema.
Hatuwezi kujenga kwa maneno mabaya, kwa maneno magumu, kwa maneno ya maneno machafu. Ametumia neno matukano, kwenye Kiingereza ametumia neno blasphemy. Hatuwezi kujenga, hautajenga ndoa kwa sababu unatumiaga misamiati mibaya, misamiati michafu, una matusi, huwezi ukajenga ndoa yako. Biblia inasema ya kwamba tujitenge nayo. Kanisa nisaidie kusema amina kwa Bwana. Haiwezekani kabisa tukajenga familia nzuri, tukajenga ndoa nzuri kama ni watu wa kudanganyana. Mke anakuuliza ulikuwa uko wapi, na unajua ulikuwa uko mjini, unasema nilikuwa tu niko Mbezi Beach. Humwambie ukweli. Kesho anagundua kwamba ulikuwa uko Mbezi Beach na wakati nimwambia uko mjini. Huyu ni binadamu, lazima moyo wake utagafilika, lazima moyo wake utatikisika. Ndugu zangu, ngoja niseme ya kwamba kuna wasichana ni wazuri sana, lakini wamezaa wamewavuruga sana. Kuna wasichana ni mabinti, ni wake wazuri sana, ni material ya kujenga ndoa, ni material ya kujenga familia, lakini mme amemvuruga. Na kuna vijana ni vijana wazuri sana, wangekuwa baba wazuri, wangekuwa wame wazuri, lakini mama yule binti yule mwanamke kamvuruga, kamchafua, kamvuruga ufahamu wake. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo, Bwana akupe neema kupitia mwezi huu tunapomalizia, arekebisha ufahamu wako, uanze kuwa ni mkweli kwa mke wako, mkweli kwa mme wako, mkweli kwa watoto wako, mkweli katika familia yenu. Kuna watu waliingia kwenye ndoa wakimaanisha. Kuna watu waliingia kwenye ndoa wakitoka moyoni, nasema mimi nataka ubarikiwe mwanangu. Waliingia moyoni kwenye ndoa, nasema mimi nataka nioe nikae na mke wangu, nataka niolewe mimi nikae na mume wangu. Wengi, asilimia mimi nasema hata 99 wanaoingia kule waliingia na moyo, mimi nimepata mme, nimepata huyu kijana basi, nimepata huyu kijana, nimepata huyu baba basi, nimepata huyu dada, nimempata basi. Ndivyo ambavyo mimi nilivyoingia kwenye ndoa, ndivyo ambavyo na wengi waliingia kwenye ndoa. Lakini humu katikati, kama uyazingatie nayokuambia, kitalipuka kitu kwako, kuna kitu kitatokea kwako. Mtume Paulo anasema ya kwamba hayo yasiwemo kwenu. Nimetumia kwenye ibada ya Kiingereza, hizo zinaitwa don't do, hizo ni don'ts. Usifanye yakiwemo kwenye ndoa yako. Unadanganya danganya, unakuwa na wivu wivu ajabu ajabu, unakuwa ni mtu mwenye hasira hasira za ajabu ajabu. Ndoa yako itakaa isimame. Utaenda kwenye vituo vya maombezi utaombewa, lakini haitasimama. Utatoa na sadaka, na itolea ndoa yangu sadaka, italiwa sadaka, lakini ndoa haitasimama. Acha haya, ndoa itakwenda mbele. Yaacha hayo, ndoa itasimama. Sema amina kwa Yesu Kristo. Sio umri mkubwa wa ndoa yangu, miaka 23. Sio umri mkubwa sana, lakini huwezi ukanibeza kwamba ndoa yangu ni changa. Miaka 23 ni umri fulani, na watoto wanne sio kitu cha kubeza. Watoto wanne ni shughuli fulani, sio mmoja, sio wawili. Wawili wanaweza kugawana, mmoja wa kwake mwingine wa kwake, lakini wanne kwa hiyo huwezi ukadhani ya kwamba nazungumza vitu vya hewani. Hivi vitu navifahamu sana, ni mchungaji, nafanya counseling, naelewa makosa ambayo wanaume wenzangu wanafanya, wakina mama, kina dada mnafanya, naelewa. Na hayo yanasababisha mna maisha ya mateso na tabu. Unajua career unaweza ukabadilisha, ndoa huwezi ukabadilisha. Career utabadilisha. Mimi ni architect, niko nafanya kazi nyingine hapa sasa hivi ambayo Bwana alinichagulia. Huyu mwanangu hapa ni mchumi kama sijakosea. Yule pale ni muuguzi. Kuna mwingine hapa ni computer scientist. Ana GPA nzuri sana yule mtoto pale. Hayupo hapa, ameenda kuniwakilisha mahali fulani. Lakini ndugu zangu, nataka niseme wameacha career zao, tunamtumikia Mungu. Lakini mke wewe Haramela, ukimwacha Mage na uchungaji umepoteza, unaondoka hapa. Utaenda ukaanzisha kanisa lako mwenyewe. Maana kwenye ministry ni ruksa tu, hawakatazi. Huko hatuwezi kukubali. Mwaisela ukisema sijui Jeremana mimi simuelewi, Bwana hakunifunulia, sikupata mafunuo, nikosea, tunakurudisha Mbeya. Naenda kulima chai na maparachichi. Tukote kanisa la Bwana. Ndoa huwezi ukabadilisha. Ndio maana tunakufundisha hivi vitu ukae vizuri. Na ndoa, you build a marriage, you build, unajenga. Wale ambao wamewahi kujenga mnaweza kuzungumza. Unapojenga unajikamua. Nataka niseme ukiingia kwenye ndoa unajenga, unajenga, you are building, you are investing, unawekeza. Hauwezi ukavuna usipowekeza. Huwezi ukaa kwenye mji ambao kujenga.
Sema miujiza ipo, lakini usijiweke kwenye upande wa miujiza. Jenga mji wako, jenga ndoa yako, jenga familia yako, jenga watoto wako, jenga mme wako, jenga maisha yako. Wakristo waseme amina kwa Yesu Kristo. Alipomaliza kusema yale ambayo anasema hayo msiyafanye, akasema yale ambayo anataka wayafanye. Mstari wa 12 mpaka mstari wa 16. Mtume Paulo anasema haya muyafanye. La kwanza anasema muwe na moyo wa rehema. Ili uwe na mazoea mazuri unahitaji kuwa na moyo wa rehema, merciful heart. Moyo wa rehema. Kuwa na moyo tender heart, kwa Kiingereza kingine wametumia a tender merciful. Merciful heart. Ni mtu wa rehema. Unakuwa na rehema, ni upendo na huruma inaofanya kitu. Inaofanya kitu. Yaani unahurumia, sio kusema oh Mungu wangu pole. Unasema oh Mungu wangu pole na kitu fulani unatenda. Merciful, rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema. Ndivyo Biblia inasema ya kwamba ili tuweze kuwa na mahusiano mazuri lazima tuwe na mioyo ya rehema. Tukionyesha, tukifanyana rehema sisi kwa sisi, tukirehemiana sisi kwa sisi. Lazima uwe na moyo wa rehema baba kwa mke wako, lazima uwe na rehema kwa mume wako mama. Sikilizeni, hautakuja kupata mtu ambaye ni malaika, nenda rudi, hakuna. Na ukiolewa na malaika ndoa itaboa. Mimi nakwambia ukweli. Ukiolewa na malaika, kwanza malaika sio mwanamume sio mwanamke. Unataka kuolewa na mtu wa namna ile? Malaika hawana jinsia. Malaika hawana jinsia. Unataka kuolewa na mtu kama huyo? Ukimbusu ameganda. Ukimuhagi amesimama kama mlingoti wa simu. Unataka hiyo ndoa hiyo? Unataka mtu ambaye ana feelings. Unataka mtu ambaye ana hisia. Wakristo waseme amina kwa Bwana. Ukimtazama na akikutazama, hapo mmeshamaliza maneno. Mkikumbatiana joto lipo. Wakristo waseme amina kwa Bwana. Sasa hata ungelipewa malaika, kwanza angekuboa. Kuolewa na huyo malaika au muoe huyo malaika atakuboa. Lakini nataka nikwambie, kama umekubali kuolewa na mwanadamu, unahitaji kuwa na merciful heart, moyo wa rehema. Kama umeoa mwanadamu, binadamu, unahitaji kuwa na merciful heart, moyo wa rehema. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Ngoja nizungumze na wanaume wenzangu kidogo. Nitawaegemea kidogo ili unajua ukiwa kiongozi lazima ubebe mizigo mikubwa zaidi, si ndio? Na hasa ile mizigo ambayo ni mibaya mibaya, hiyo ni ya kwako. Mizuri ni ya sisi sote. Unajua Biblia inasema enyi wame mkae vizuri na wake zenu kwa akili, kama vyombo vinini? Kama vyombo vidhaifu. Sasa ni muhimu sana kuna akili na tukae nao pia tukiwa tunafahamu ya kwamba ni handle with care. Mwalimu mmoja wa ndoa anasema wanawake ni kama butterfly, wanaume ni kama buffalo. Buffalo kwa Kiswahili ni kitu gani? Ni nyati. Kama nyati. Nyati linatembea tu popote, haliogopi miba, haliogopi nini, likilala limelala. Butterfly, upepo tu ukipita, huyo anaondoka zake. Anasema hapa sio salama, hapa kuna mauti inakuja. Kumbe ni upepo tu, ni majani yamelaliana mawili, anaondoka, hapa sio salama. Sasa Biblia inasema ya kwamba kaeni na wake zenu kama vyombo vidhaifu. Maana yake hii merciful heart, tender heart kwa mwanamume ni ya muhimu sana. Kuwa na moyo wa rehema kwa mke wako, kuwa na moyo wa rehema kwa familia yako ni kitu cha muhimu sana. Mimi naumia naposikia kuna mume ameabandon, ametelekeza familia, moyo wangu unapasuka sana. Anafikiria juu ya mke wake, hata kama mke wako ana kazi, anafikiria juu ya watoto wake. Wengine wanaacha watoto ni wadogo, wengine wanaacha watoto wao wameshakuwa umri ambao labda ni wa kwenda high school, kwenda chuo. Inaniogopesha. Mwanamume mwenye moyo wa Mungu ana moyo wa rehema. Wanaume peke yao waseme amen pastor. Wanaume peke yenu naomba mseme amen pastor. Moyo wa rehema kwa kila mwanamume, sema amen. Sio tu kwa sababu una misuli ni miraba minne, kwa sababu una sauti nzito.
Basi unaongea, unafanya, una nini? Hapana, mwanamume awe na moyo. Niwahi kufundisha wakati mwingine nikasema una miraba minne, lakini miraba minne ya character, ya kwamba una kifua cha kumbeba mama, hata kama ni chombo dhaifu, lakini utakibeba vizuri tu, hakitaharibika. Saidia kusema amina kwa Yesu Kristo. Kama unasafirisha kitu na ni kitu cha thamani, labda ni TV, labda ni nini, kitu ambacho wanasema ni fragile, kitu ambacho kinaweza kuharibika, wanaandika handle with care, take care, fragile. Maana yake ukishika beba vizuri. Tunapoishi na wake zetu wanaume, ndio maana unaambiwa tumia na akili kichwani. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na nini yako yote. Na akili imetajwa pale. Hata Mungu anataka tunapohusiana naye tutumie pia na akili zetu. Kadhalika sisi tunapoishi na wake zetu, watoto wetu na watu wa nyumbani mwetu, tunahitaji akili nzuri na kuwa na moyo wa rehema, kufanya kitu, kumwokoa, kumuinua, kumsaidia na kuwa pale kwa ajili yake, kumsaidia nyakati zile ambazo peke yake asingeliweza, wakati ambazo anasikia maumivu yaliyopitiliza, unakuwa upo karibu naye. Wanaume, natamka katika jina la Yesu Kristo, badilika moyo wako, uwe na moyo uliojaa rehema za Bwana. Ndio anafanya counseling wakati fulani, sipenda kusema mambo ya kwenye counseling kwenye public. Mama anasema mimi nimekaa, nina muda, sina furaha, sina raha, nateseka mchungaji na mama mchungaji, nahangaika, sina raha, nalia. Lakini huyu hata sione hata anaonyesha kama ana mind, anajali. Sione kama anaonyesha kujali. Tunamuuliza kijana, wewe bwana, wewe mwenzako kumbe alikuwa analia kila siku nani? Kiasema nilikuwa namsalimia asubuhi, namuuliza uko poa, ananiambia niko poa basi. Sasa mtu analia usiku namuuliza poa. Unajua poa ni lugha nyepesi sana, unaelewa? Kama baba huna tender heart, merciful heart, huwezi ukataka kuhangaika kutumia dakika 20 zako, nusu saa yako, lisaa zima kutaka kujua kwa nini mwenzako amelia usiku mzima, kwa nini mwenzako amekaa na furaha siku nzima, siku mbili, siku ya tatu, kwa nini iwe hivyo? Nisingependa iendelee hii hali, nisaidieje, nifanyeje, ungetaka nibadilike namna gani? Unajua Biblia kuna kitu nakisema pale mwishoni, nimesema kigumu sana, wame tuwapende wake zetu na tusiwe na uchungu nao. Ametumia katika Kolosai, tusiwe na uchungu nao. Kule katika Waefeso amesema kama Kristo alivyolipenda kanisa. Tabalance kidogo nikifika hapo. Jambo jingine ambalo anazungumzia, anasema tuwe na utu wema. Tuwe na utu wema. Neno la Kiingereza ni kindness. Kuwa na utu wema. Kindness pia inaendana na generosity. Generosity, ukarimu. Utu wema, ukarimu. Wanaume, wa mama, si tu wanaume tuwe generous kwenu, kind kwenu, na kina mama kuwa kind, kuwa generous kwetu pia. Saidi kusema amina kwa Bwana Yesu Kristo. Kuonyesha utu wema, kuonyesha ukarimu, kuonyesha upendo, kuonyesha kujali, kuonyesha kuhusika, kuwajibika kwa mume wako, kuonyesha ile kind. Hallelujah kwa Yesu Kristo. Kuonyesha ile kind, kuonyesha wema, unyenyekevu. Anasema mkae kwa unyenyekevu. Hii anayoizungumza Mtume Paulo ni kwa wote, wanaume na wanawake. Hii inahusika kwa sisi sote, tuonyeshe unyenyekevu. Mimi ni mnyenyekevu Joyce, kwa sababu Biblia inasema katika Efeso ya kwamba nyenyekeeni, nyenyekeaneni ninyi kwa nini. Kuna nafasi ya mimi kunyenyekea kwa Joyce na kuna nafasi ya Joyce kuninyenyekea mimi. Na hapa anapozungumzia mnyenyekee, ameizungumza kwa wote, wakanyenyekeane, tukawe na kunyenyekeana mmoja kwa mwingine. Ngoja niseme ya kwamba wakati mwingine ili watu wakuheshimu mpaka waone unastahili kupewa heshima ile. Ili watu wakupe heshima mpaka waone una haki ya kupewa heshima ile. Ni muhimu sana wakati mwingine, ndugu zangu, uongozi wetu tu apply kanuni ya kunyenyekeana. Mimi nifanye heshima kwa Joyce, ninyenyekee kwa Joyce kwa namna yangu, kwa nafasi yangu, kwa namna yangu, nifanye unyenyekevu kwa Joyce. Naye pia kwa nafasi yake, kwa eneo lake, kwa nafasi yake alete unyenyekevu kwangu. Ni muhimu sana. Andiko linasema mkanyenyekeane kwa unyenyekevu, kwa upole. Anasema mkaonyeshe upole kila mmoja.
Ni muhimu sana tukawa na upole, sio watu wa jazba, watu wa hasira, watu wa kulipwana. Kwa upole, kwa pole pole. Anasema kwa uvumilivu tukavae, anasema put on, vaa unyenyekevu, uvumilivu. Tukawa na uvumilivu. Kizazi cha sasa si kizazi cha kufundishana sana juu ya uvumilivu, sababu ni kizazi ambacho kinataka vitu vya faster faster, vitu vya haraka haraka, ready made, quick things, vitu vya haraka haraka. Ndio maana ni muhimu, ni rahisi sana kudanganywa mtu wa kizazi cha sasa. Uvumilivu haupo, kusubiri, subira haipo, kungojea vitu vya kukaa kidogo, kusubiria hakuna. Lakini nataka niseme kama tunataka kuwa na ndoa nzuri, familia nzuri, lazima tujifunze kuwa na uvumilivu, kuwa na subira, kusubiri, kusubiri, kungojea kidogo na kuvumilia kidogo. Vitu vya haraka haraka ni vizuri, lakini sio kila wakati. Sio kila wakati na kila mahali vitakuwa vina usalama kwako. Jifunze kuwa na subira. Sema amina kwa Yesu Kristo. Ngoja kidogo ni pause nifanye mahubiri kama baba. Amina watu wa Mungu. Mnaniruhusu nizungumze kama mchungaji wenu nayewapenda sana. Uvumilivu. Huyu mume unayemuona leo hana hela, usidhani atakuwa hana hela maisha yake yote. Huyu mume unayemuona amechoka leo, usidhani atakuwa amechoka maisha yake yote. Ipo siku atakuwa na kitu mkononi mwake. Huyu kijana ambaye anakupropose binti, unamwangalia juu mpaka chini, suruali yake sio modo, kiatu chake sio cha kisasa, hajavaa raba ya Mlimani City ya red tag. Unamuona amevaa raba tangu Januari, imeshaanza kulika soli. Usidhani atakuwa hivyo maisha yake yote. Ipo siku atavaa suti, ipo siku atavaa na yeye modo, ipo siku atavaa raba, ipo siku atakuwa na mji wake. Inachohitajika ni kuvumiliana tu. Kinachohitajika ni uvumilivu. Kuna watu wanadhani kwa sababu hauna mtoto leo hautakuja kuwa na mtoto maisha yako yote. Subira ni ya muhimu, subiri wakati wa Bwana. Kuna watu wanadhani kwa sababu hauendeshi gari leo ya kwamba hautakuja ukae uendeshe maisha yako yote. Ndugu zangu, tuwe na subira, tuvumiliane. Haleluya kwa Yesu Kristo. Kuna watu wanaona leo uvai nguo za gharama sana, hauvai nguo za kisasa sana, zile nguo zako ni za kushona, mishono ya shilingi 10,000 na shilingi 15,000. Ipo siku Bwana atakupa nguvu ya kushona suti ya hata 300,000 katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea katika jina la Yesu ya kwamba Bwana aweke moyo wa kuvumilia. Na hakuna mtu aliyefanikiwa ambaye hakuwahi kupitia wakati wa suruba, maumivu na kusubiria. Kila unayemwona amefanikiwa ana kipindi alichopitia cha kusubiria kwanza. Na kuombea Bwana akupe moyo wa kusubiria na kuvumilia. Vijana waseme amina kwa Yesu Kristo. Mabinti zangu, ndio maana mnaingia kwenye mitego mingi, kwa sababu mnataka kijana anayekuchumbia awe anafanya kazi TRA ama benki kuu, awe na gari. Kama hakupanga apartment basi angalau, kama hajajenga basi angalau amepanga apartment yake ya vyumba vitatu, na hiyo nyumba iwe na fence, na fence iwe na waya wa umeme. Msicheke, vijana wetu wanahangaika kupata mabinti kwa sababu haya mambo nayataja hapa. Vijana kweli si kweli? Vijana kweli kweli? Wako wanasema mchungaji, nasikia maombi yenu, nayasikia sasa hivi maombi yenu. Mnachoniombea nakisikia sasa hivi. Nasema mchungaji, kanyaga hapo hapo mchungaji. Wewe kijana unamuona amechoka, usidhani atachoka miaka yake yote. Na mabinti pia wanaonekana hawana shape sana. Ni kwa sababu hawajapata mtu wa kuinvest tu. Mabinti zangu sema amen pastor. Pata kijana mmoja mwenye akili nzuri ya kutunza ndoa, anawekeza, anainvest upendo, rasilimali hata kama ni ndogo. Unajua upendo na kahela kadogo vinamnawirisha mtu, si ndio jamani eh?
Upendo na kahela kadogo tu, sio hela kubwa tu. Kwani wakina mama wanataka makubwa? Eti Joyce? Hamna. Upendo tuna kahela kadogo tu. Mama anameremeta na ng'aa huyo. Tafikia mke sijui wa nani jamani. Huyu binti mnayemuona mchovu, subirini siku kijana atakayegundua hii ni mali, is a wife material, avute, atengeneze. Sema yani nimemchukua hivi tunamuona Rivers of Joy, tuko wote wanangu eh. Hivi nimehubiri muda wote sigeukie huku. Huku ndio kuna matatizo makubwa zaidi. Kila siku wanachomolewa mabinti wanakwenda kuna chomolewa mabinti na majamaa yako hapo wanapiga magitaa, vinanda, drums. Simeona jamani eh? Vibinti hivyo vinaondoka zao. Pata mtu anawekeza, binti anaanza kuchange taratibu. Mpe tu miezi mingapi, mtu kama kamoja namuona. Na mimi binti zangu vijana walikuwa wanakuona, wanakupita hawakusalimii, wanakupita hawakutumia hata ka message ka Bwana asifiwe dada. Ukiolewa kwa muda wa miezi mitatu, ukimuona ukiwa na mume wako unamwambia haleluya, wakome na roho zao hizo. Kuna mabinti ni wake wazuri sana humu ndani. Jamani, wazazi tuko hapa ndani jamani. Wazazi niungeni mkono, nasema mambo mazuri sana hapa. Tumewalea wenyewe, tumewafundisha wenyewe, tunawafahamu. Lakini watu wamekaa wanajifanya hawaoni. Watoto wetu wako hapa ndani. Mtu ananunua gari la milioni 10, anashinda kuandaa ndoa ya milioni 5. Ndoa za visisi milioni 5 jamani. Sina hela. Hii ni roho nyingine tu. Mimi nawaombea katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kanisa hili tujae na watu ambao wana upendo, wenye moyo wa rehema, wenye moyo wa kujali, na ukiwa na cha kwako utakitunza vizuri, kitakuwa bora tu. Saidia kusema amina nzuri kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa Mtume Paulo anasema hayo fanyeni. Anaongeza kingine. Anasema ya kwamba mkichukuliana mizigo, mkichukuliana mizigo. Huwezi ukawa kwenye mahusiano yoyote, kanisani, nyumbani, kwenye ndoa yako kama hujui kumchukulia mwenzako. Sababu hii kujenga ndoa, ndoa inajengwa na wawili, huwezi ukajenga peke yako. Nenda rudi. Hata kama ni mtoto mzuri, umejaa roho, ni mtoto ambaye umezaliwa vizuri, wazazi wako wamekufunda, wamekulea, wamekufundisha. Ukienda peke yako unajenga, unahangaika, ni binadamu, utachoka. Lazima na mwenzako afanye mchango katika ujenzi wa ndoa hiyo. Lazima wote wawili muinvest kwenye ndoa yenu ile. Tunaipa dawa ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Tunachukuliana. Chukulia mke wangu, ananichukulia na mimi, tunachukulia watoto, tunachukulia watu ambao tunaishi nao, tunachukuliana. Hakuna mtu aliyekamilika. Tuone na suti tu, lakini kutuona hatuna suti, tuna mapungufu. Amen. Unajua, ngoja nikwambie, unaweza ukamtamani mke wa mwenzako kwamba yule dada anaongea vizuri sana. Yaani akiwa anaongea anajifahamu, ana self awareness. Yule dada bwana, yani mnanielewa ina ndoa eti eh? Wanandoa mnanielewa? Yaani yule dada, wewe pewa hiyo shughuli ukakae nayo nyumbani. Au yule mama anaomba, ananena kwa lugha, yule mama na kiroho. Wewe kiroho ni kingine na ndoa ni nyingine. Utamuondoa na roho yake mtakatifu huyo. Ni kuvumiliana tu. Wakristo sema kuvumiliana. Wakristo semeni tena kuvumiliana. Mnavunja chumba kila siku hapa VCC. Vunjika vunjika. Watoto hamjui kuvumiliana. Kuvumiliana kwenye uchumba, kuvumiliana katika safari ya kujiandaa kwenye, lazima uanze testing yako ya utakavyojibehave kama mama nyumbani. Ukiweza kumvumilia kijana, kumvumilia binti kwenye uchumba, mapungufu yake mawili matatu alionayo, ujue ndio uko kwenye mchakato wa mafunzo yenyewe, ndio unaanza kujiandaa kule. Wewe unataka umeweka list ya vitu 30 kwamba lazima vyote ni tiki, ndio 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 mpaka 30. Hakuna mtu wa namna hiyo. Atakufeki kwenye uchumba, na uchumba wenu wa mwaka mmoja mtu anaweza akafeki. Mwaka mmoja mtu anaweza aka act, aka perform.
Anakuja yuko smart kila siku, presentable, anakuja yuko vizuri na simu yake sijui ameazima, sijui ni ya ukweli, na iPad sijui ameazima, na gari sijui la kwake la kuazima. Hey, hey, hey. Wanasema huyu ndio mwenyewe. Lakini ukienda kule kwenye maisha, lazima kuna aspect ya kuvumiliana na kuchukuliana na kuombea, ukajifunze kumvumilia na kumchukulia mwenzako. Watu wa Mungu waseme amina kwa Bwana Yesu Kristo. Hapo amesema kusameheana, mtu akiwa ana sababu ya kumlaumu mwenzake, kujifunza kusamehe. In fact, niseme ukweli mbele za Bwana, kama Joyce akiamua atengeneze hoja au ya kuniacha au ya kunilaumu kuhusu maisha yangu, anaweza akatengeneza hoja. Anaweza akatengeneza hoja. Na akiongea na watu, aende sijui kwa dada Eda, aende sijui kwa nani, ambie huyu huruma 1 2 3, anaweza kajenga hoja. Na mimi nikiamua kujenga hoja, naweza nikajenga hoja. Lakini Mungu anasema ya kwamba hata kama ungelikuwa na sababu, muulize jirani yako, nyinyi mmekaa na wake zenu, ndugu ugeukia vai. Hata kama ungekuwa na sababu, mwambie, ambia nini. Hata kama umekaa na mtu tu mwingine tumwambie, hata kama una sababu, mwambie tu. Hata kama una sababu, nisamehe. Mwambie nisamehe. Semeni tu, mko kanisani kwenu jamani, sema nisamehe tu. Kanisa liseme amina kwa Bwana Yesu Kristo. Kama Mtume Paulo anasema kama ipo sababu, maana yake ni kwamba anajua zinaweza zikawepo sababu za kwa nini usimsamehe mwenzako, kwa nini usimchukulie mwenzako, kwa nini usimvumilie mwenzako. Anasema hata kama zingelikuwepo sababu, zipo sababu. Anasema samehe, samehe. Nirudie tena kusema hicho ambacho nimesema mkacheka. Huyu mume unayemwona huyu anajibehave, sijui ni mtanashati, akivaa suruali inakaa vizuri, akivaa t-shirt kifua kimepanuka. Hiyo shughuli huiwezi mama yangu, dada yangu. Huyu mtu mwachie mwenzako, muombee tu mwenzako rehema za Bwana. Yeye ni mzuri tu kupiga picha za selfie, lakini kwa habari ya kukaa naye blanketi moja chumba kimoja, hiyo shughuli huiwezi. Wewe sema Bwana, neema yako ishuke juu ya maisha yangu na mwenzangu huyu. Mimi nakuombea Bwana akupe kumpokea huyo ulionaye kama zawadi kutoka kwa Bwana kwa maisha yako yote. Kila siku unamwambia Bwana asante Yesu. Unamwambia Bwana asante kwa ajili ya mwanamke huyu. Unamwambia Bwana asante kwa ajili ya mwanamume huyu. Unamwambia Bwana asante kwa ajili ya wazazi hawa. Unamwambia Bwana asante kwa ajili ya watoto hawa. Sema amina kwa Yesu Kristo. Unamshukuru Bwana kila wakati, na unajifunza kusamehe na kuachilia. Wale ambao hamna uwezo wa kusamehe na kuachilia, kaa single, usiende kwenye ndoa, hiyo shughuli huiwezi wewe. Kaa single, unatuma tu selfie zako, unaonekana jinsi ambavyo kila wakati una raha. Ngoja tuwapashe maneno leo mchana. Akae single awe na raha kila siku. Wewe kukaa na binadamu wenzako, sio kompyuta, sio gari, sio smartphone ile. Ile sio iPad, ile ni binadamu, ana hisia zake na mawazo yake, ana maono, sio kitu cha kuchezea. Lakini Bwana anatupa neema. Sema amina kwa Yesu Kristo. Na anasema pia ya kwamba jivikeni upendo, kifungo cha ukamilifu. Kujivika upendo, kifungo cha ukamilifu. Upendo, kifungo cha ukamilifu. Najua mimi napenda sana Mtume Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 12 amezungumzia juu ya karama za Roho. Karama za Roho, neno la nabii, neno la maarifa, nini, neno la hekima, kuponya, miujiza na kadhalika. Sura ya 13 kasema hawa wakioperate katika upako tu bila upendo wataharibu. Sura ya 13 ameidedicate sura nzima kuzungumzia karama kubwa kuliko yote, anasema ni upendo. Sema upendo kwa nguvu sana. Bado sijasikia, sema upendo kwa nguvu sana.
Kanisa sema tena upendo kwa sauti ya juu zaidi. Kuna watu wengine, ngoja nizungumze kama baba yenu jamani, sawa watu wa Mungu eh? Kuna watu wengine kwenye ndoa zao akiona anataka kubanwa amekosea, anaanza kunena kwa lugha. Anakuwa wa kiroho. Sasa unajua mtu akisha kuwa wa kiroho, namna ya kumuingia hiyo sio kitu nyepesi. Tunafahamu Mkristo. Nataka niseme kwamba Mtume Paulo sura 13 ameweka vizuri. Tumesema hata nikizungumza kwa lugha za malaika, za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, amekuwa mimi ni shaba, ni utupu na shaba na iliayo, haifai. Maana yake ni kwamba tusitangulize kiroho inapokuja kwenye mahusiano ya ndoa na familia zetu. Tutangulize uhalisia wa maisha. Ndio tuko wote wa Kristo. Kwa sababu kuna wakati unaweza kukuta mtu anaharibu, lakini anaingia na gia nyingine kwamba najisikia kufunga. Unatakiwa mzungumze, unatakiwa muongee. Unatakiwa muongee. Kuna sijui wenzangu, si kuna wakati wa kuongea, si ndio jamani? Kuna wakati wa kuongea. Tunaziacha Roho Mtakatifu pembeni kwanza, tuongee kwanza vizuri, alafu tunarudi tena kwenye Roho Mtakatifu. Hasa anambia tuongee, na kama nataka kuingia saba kavu. Kabla ya saba kavu kwanza tuzungumze kidogo. Tuongee kwanza. Ndugu zangu, nataka kusema ya kwamba upendo ndio karama iliyo kubwa kuliko zote. Upendo ndio karama kuu kuliko zote. Kanisa liseme amina kwa Bwana Yesu Kristo. Halafu amalizia kusema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Mungu, neno la Kristo, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Sema muwe na neno maishani mwenu. Muwe na neno kwa wingi maishani mwenu. Sio neno kidogo, sio neno jingi kidogo. Sema neno la Mungu liwe likae kwa wingi ndani yenu. Tuwe na neno la Kristo maishani mwetu. Tuwe na kitu maishani mwetu. Na kuombea haya nayoyataja hapa ni mambo ambayo Mtume Paulo anasema haya tukayafanye, haya tukayaishi, haya tukawe naye maishani mwetu. Yale ya nyuma kidogo hayo usiyafanye, ili uweze kwenda kwenye kufanya vizuri katika mahusiano yako. Ndipo baada ya hapo Mtume Paulo, tumesoma ile passage ya sura ya 18 mpaka sura ya 4 mstari wa kwanza. Amesema wake sasa mkawatii waume zenu, maana hivyo ndivyo inavyostahili mbele za Bwana. Wake wakatii. Ni muhimu sana akina mama mkumbushwe ya kwamba Biblia imesema, sio siasa, hatutafuti kura. Biblia yako imeandika hivyo yenyewe kwamba wake wakawatii waume zao. Hakuna cha zaidi, hakuna cha kupunguza. Kina mama waseme amen kwa neno la Bwana. Na inapaswa wafanye hivyo katika moyo wa furaha, katika moyo wa kushukuru kwamba Mungu ameona ni vema hivyo, ya kwamba tuwapende waume zetu katika namna ya kuwatii. Mwanamume anapata upendo wa mke wake unapokuja katika fomu ya submission, kutii. Mwanamume anauona upendo. Ndio maana naruhusu niseme kidogo hapa, niruhusuni tu. Ndio maana shangaa baba inakuwaje anamwacha mke wake mrembo, dada ana masters, anatembea na binti wake wa kazi. Dada ana masters, anajua Kiingereza. Huyo binti, huyo mke wake. Huyo mke wake anajua Kiingereza kizuri, ana masters. Lakini anatembea na binti hajui hata Kiingereza. Hajui hata Kiingereza. Yule binti hana kingine zaidi ya submission. Akiwa pale nyumbani alianza kuwa anakuita baba kwa maana ya baba kabisa, baba kabisa, kama literal father. Lakini wewe ukaanza kuona hisia zako, hiyo heshima anayokupa submission huipate kwa mke wako. Sasa vikawa vitu vina twist, kwa sababu upendo kwa mwanamume ni submission, ni kutii. Inapokuja kwenye fomu ya kutii, anajua huyu ananipenda, whether ni secretary wake, whether ni mfanyakazi mwenzake, whether sijui ni dada wa kazi au ni binti tu mwingine mwingine au mama mwingine mwingine, yeye akili yake anajua huyu ndiye ananipenda hata kama hampendi. Kwa hiyo wanawake ni muhimu mkajua ya kwamba upendo hauko kumweka kwenye profile mume wako, kwamba mmeweka picha yake, sijui amevaa suti au amevaa sijui t-shirt kwenye simu. Tukiangalia kule kwenye profile umemweka Halamela binti yangu Magdalena. Ye Halamela akili yake anayemtii ndio anayempenda.
Akina dada waseme amina kwa Bwana. Anayemtii ndiye anayempenda. Kwa hiyo akina mabinti, najua ni msamiati mgumu leo kufundisha kanisani, lakini Bwana sifiwe, sisi hamtuchagulii kwa kura, sisi tunateuliwa na Bwana wa mbinguni. Hilo ndio ashukuriwe Bwana wa milele. Kwa hiyo hakuna kamati itakayosema uendelee usiendelee. Mimi nitaendelea tu kuhubiri Injili. Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu. Hata mseme msiposema amina sijali, tii mume wako binti yangu. Nasema hii ndiyo inavyofaa mbele za Bwana. Halafu anasema waume wapendeni wake zenu. Waume wapende wake zao. Kupenda ni shughuli nzito. Naso kichukua kupenda ile wa Korinto 13 ni shughuli nzito, ni kazi ngumu. Hii ni kazi ambayo si rahisi. Tunahitaji neema ya Mungu. Anasema wame tuwapende wake zetu. Na kadiri unavyoinvest upendo kwa mke wako, anasema ndivyo utakavyozidi kuona baraka inakuja kwako pia. Kadiri unavyoendesha kuinvest upendo, unawekeza upendo, unaachilia upendo, akiangalia anaona upendo umezunguka kila mahali, anajua niko mahali sahihi, naye anajiachilia zaidi kwako. Watu wengi sana tumekosea kwenye ndoa zetu kwa sababu hatujaona upendo wa ukweli. Nisema narudia tena ibada hii ya kwamba upendo upo kwenye Kiyunani maneno manne, sijui kama nitakumbuka yote, lakini mojawapo inaitwa fileo. Fileo ni upendo urafiki. Watu wanapenda kirafiki tu, mnakuwa marafiki. Watu wengi sana wanapochumbiana na kuwa na upendo wa fileo wa urafiki, wanakuwa wanasalimiana, wanakuwa wanaongea vizuri, wanakuwa na ukaribu. Wakioana, fileo inaondoka. Anakuwa hataki kuwa karibu na mke wake, hataki kuwa karibu na mwenzake, mume wake, anaanza kuwa karibu na watu wengine. Na hili ni hatari sana. Biblia inataka ya kwamba tukiwa tuna upendo, tuwe na upendo wote, agape, fileo, tuwe nayo fileo kwa maana ya kwamba mke wako awe ndiye best friend wako. Kuna umuhimu ndugu zangu, mke wako awe best friend wako. Saidia kusema amina kwa Yesu Kristo. Awe best friend wako. Kuna mtu anasema ya kwamba mimi bwana, yule secretary wangu zinaunga vizuri. Yaani nikiwa naongea naye na kama namuelewa zaidi. Unajua kuna pepo la uasherati na uzinzi limedumbukia ndani yako. Yule koligi wangu tunafanya naye kazi, unajua ni lawyer mwenzangu. Mapepo ya uzinzi yanakuja kwa namna nyingi sana. Unajua yule tumesoma naye architecture ni engineer mwenzangu. Yule tumesoma naye BCom pamoja. Yule tukiongea kama naona kama kuna common ground fulani. Nataka niseme ni roho ya uzinzi inaingia ndani ya maisha yako. Mke wako ukishamuoa, lazima uhakikishe unamfanya kuwa ni best friend wako. Kanisa liseme amina kwa Yesu Kristo. Na wanasema ya kwamba ukiwa unaona kitu kinaleta perception kwenye mind. Kikileta perception kinatengeneza behavior, kinatengeneza tabia, kinatengeneza tabia yako. Kwa hiyo ukiendelea kuwa na muda wa kutosha na mke wako wa karibu, mnakaa mnaongea, mnapiga story, inaingia kwenye mind, mwisho inakuwa ndio tabia yako, mwenendo wako. Unaanza kumuona kwa tofauti, kwa namna nyingine zaidi. Mimi nakuombea Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Mfanye mkeo, mfanye mume wako kuwa rafiki yako. Nisaidie kusema amina kwa Bwana. Na anaendelea kusema ya kwamba watoto watii wazazi wao. Ametumia neno baba zao, lakini ndio maana ya wazazi wao. Watoto wakawatii wazazi wao. Sisi sote hapa ni watoto, tuna wazazi waliotuzaa kama hawajatangulia mbele za Bwana. Mzazi yuko tayari auze chochote kwa lolote lile ili wewe ufanikiwe. Na mzazi hata siku moja hana wivu wewe ukiwa na maisha mazuri kuliko yeye. Kweli si kweli ndugu yangu? Wangapi wanakutakia mema wewe? Achana na kwenye Facebook. Achana kwenye Facebook. Usiniambie bila habari ya Facebook. Wale wanasema wameweka kidole gumba. Usiniambie wale watu wale. Achana nao kabisa. Watu wenye kukutakia mema unao ni wachache mno. Wazazi wako ukienda mbali wanakushukuru, wanamshukuru Mungu. Ukiwa na mihela mingi kuliko wao wanasema hey, Yesu sikutegemea. Ukiwa na midigrii mingi kuliko wao wanasema ongeza na mingine tena.
Na kama wana uwezo wanakulipia. Utapata wapi mtu kama huyo duniani wewe? Kama nasema sikilizeni wazazi wenu, wana kitu cha kimungu katika maisha yako. Kanisa lote semeni amina kwa Bwana. Wana kitu cha kimungu katika maisha yako. Wasikilize wazazi wako. Hawana jealousy, hawana insecurity na wewe. Yaani wewe nenda tu, ukiwa hata rais wa nchi hawana neno, ukiwa sijui ni nani hawana neno. Wow, yani wanakutakia mema tu. Lakini nataka nikwambie wewe unayewa despise wazazi wako, unaenda mahali pabaya sana. Kwa watoto, sote ni watoto, tuwatii wazazi wetu. Sema amina kwa Yesu Kristo. Alafu amesema watumwa wawaheshimu bwana zao. Watumwa inaanzia kwenye wale wanatusaidia kazi nyumbani, mabinti wa kazi, vijana wa kazi, wanatusaidia majukumu nyumbani, garden, sijui nini, nguo za watoto, chakula nyumbani. Inaenda kwenye level ya waajiriwa. Umeajiriwa, una bosi wako na mwajiri wako, inafika kwenye level hiyo, umeajiriwa. Nasema Biblia kwamba watii mabwana zenu, na mkijua ya kwamba mfanye kama kwao, ila mnafanya kama kwa Bwana asiye na upendeleo. Sema amina kwa Yesu Kristo. Asiye na upendeleo. Hamfanyi kama kwao, ila kama kwa Bwana asiyekuwa na upendeleo. Kuna kitu ambacho ni muhimu tuwafundishe walokole, ya kwamba ni muhimu sana kujifunza kutii waajiri wetu, kutii mabosi wetu makazini. Hata kama hajaokoka, mheshimu bosi wako. Hata kama haneni kwa lugha, mtii bosi wako. Wale wote ambao tumeajiriwa, naomba tuseme amen kwa Bwana. Usijiunge na watu wanamsengenya bosi wako. Usijiunge na watu ambao wanamfitini bosi wako. Simama na bosi wako, msaidie atimize maono alionayo. Fanya naye kazi kwa ukaribu. Wakina Shadrach, Meshach na Abednego walipata kibali uhamishoni Babeli, sio kwao, kwa sababu tu walikuwa wako vizuri tu. Kaa nao vizuri, sema amina kwa Bwana Yesu Kristo. Alikuja askofu mmoja kutoka Ghana akatufundisha wachungaji kwenye conference ya wachungaji Dodoma. Akasema ninyi, ilikuwa ni baraza la waangalizi, in fact baraza la waangalizi ni viongozi wachache wa TAG. Anasema ninyi kaeni vizuri na viongozi wenu. Na yule ni askofu kule Ghana wa jimbo, lakini sio askofu mkuu. Anasema kaeni vizuri na maaskofu. Anasema ukikaa vizuri na uongozi ni kama kocha wa mpira. Kocha wa mpira wakiwa anacheza mpira, anacheza mpira, anacheza mpira pale uwanjani, halafu mshambuliaji mmoja anakosa magoli, anakosa magoli, anakosa magoli, anakosa magoli. Anasema anaweza kuwa amekata na mtu ni kipa, hajui kucheza. Hasira zikimpanda kocha anakushika mkono. Ana toa, toa, wewe mwenyewe toka. Anamuingiza mtu ambaye baadaye kocha anasema mimi nimemuingizaje huyu? Lakini kwa sababu tu ana mamlaka ya kufanya substitution pale ndani. Waajiri wakaeni vizuri na waajiri wenu. Semeni amina kwa Yesu Kristo. Saidia maono ya taasisi yako. Saidia maono ya shirika lako. Saidia maono ya mahali unapofanya kazi yatimie. Katika kufanikiwa kwa taasisi yako, na wewe pia unafanikiwa mule ndani. Wakristo waseme amina kwa Yesu Kristo. Mafanikio ya taasisi yako, mafanikio ya shirika lako ndio mafanikio ya kwako pia. Na wewe ni sehemu ya mafanikio yale. Na wewe ni sehemu ya ile baraka ya mahali pale. Mwisho anamalizia mstari ule wa kwanza sura ile ya 4, anasema na ninyi sasa mabwana watendeni iliyo haki watumwa wenu. Hii ni ya muhimu sana. Waajiri watendeni haki hao ambao ni watumwa wenu. Hii ni waajiri. Mnaweza kuwa ni mwajiri wa level wa dada wa kazi, mwajiri wa level ya kaka wa kazi, mwajiri wa level kwenye kazi, biashara, taasisi fulani. Anasema kaa nao vizuri, watendeni iliyo haki, mkijua na ninyi ya kwamba kuna Bwana juu yenu, kuna mkuu juu yenu. Sema amina kwa Yesu Kristo. Yupo aliye juu yenu. Sikilizeni watu wa Mungu, vyeo vipo na ajira hizi zipo, lakini sisi tutapita. Kuwatendea watu mema kunalipa sana. Wakristo waseme amina kwa Bwana. Kuwatendea watu haki. Sikilizeni mabinti zangu, kina mama mlioajiriwa, kina dada wa kazi, usipende sana kulipa 10,000 na kutosha. Unakula hapa, unalala hapa, unaogea sabuni zangu, 10,000 na kutosha. Usipende hivyo. Hiyo ni kwa sababu tu ni yatima, wazazi hawana uwezo, ndio maana amekimbilia kwako. Na usimwangalie kwa jicho tu la kwamba huyu amekuja sababu ana matatizo.
Huenda Mungu amemleta kwako ili umsaidie naye apate nafasi fulani katika maisha yake. Acheni michezo ya kuambia mabinti wa kazi, vijana wa kazi, takulipa baada ya miezi 6. Wewe mwenyewe mshahara wako ni 300,000. Halafu unasema baada ya miezi 6. Siku anasema mimi nataka mshahara wangu, huna hela. Unakuja kanisani, unaomba vizuri, kurudi nyumbani dada na kudai fedha zake. Wewe unaenda nyumbani, takutumia kwa M-Pesa, ndio umemdhulumu. Mpo hapo wengine mnahitaji kufanya toba mbele za Bwana. Na ukimuonea masikini kuna laana juu yako. Ukimuibia masikini, ukimdhulumu masikini, yatima, ibia wengine, dhulumu wengine, sio yatima, sio masikini, laana inakuja juu yako. Waajiri, watendeni watu mema, haki. Sio lazima walipe mshahara mkubwa, mshahara huo wa kawaida, lakini waone utu, upendo, heshima. Kanisa liseme amina kwa Bwana Yesu Kristo. Utu, heshima, upendo, kujali. Unajali, unaheshimu, unatambua. Nitoa mfano ibada ya kwanza nikasema mtu akija kufanya kazi ana misongo, performance yake, utendaji kazi wake unashuka chini. Ameacha kule mtoto anaumwa, ameacha mume wake sijui ana shida gani, baba yake amelazwa hospitalini, nani sijui kule mama yake anaumwa, sijui kuna kitu gani. Na anasema lazima uwepo kazini, lazima ufanye kazi, na kutaka kazini, na unataka matarajio ya kazi ile. Anakuja kila wakati yuko sijui msalani kule, anatuma message, baba anaendeleaje? Jamani namuombea mimi nimenyimwa ruhusa kazini. Anarudi tena, na wewe ndio manager. Wewe sijui ndio senior nani? Wewe sijui senior supervisor, wewe ndio mkurugenzi. Una uwezo wa kusema ya kwamba natoa mapumziko siku 3 kashughulikia mambo ya familia yako, na mtu akaenda hutaulizwa na chochote. Tubadilike waajiri, semeni amina kwa Yesu Kristo. Tuwe na moyo wa huruma. Tumesoma kule mwanzo, moyo wa rehema. Tuangalie zaidi ya hela, tuangalie zaidi ya kudeliver, tuangalie pia na maisha mengine ya watu. Bwana akusaidie katika haya uweze kuwa na mapana ya kutosha katika maisha yako ya utendaji kazi. Naomba nimalizie mambo machache ambayo tumepanga kuyasema, lakini haya ni ya mchungaji. Na nipa ruhusa nimalizie haya ndugu zangu. Mtume Paulo amesema mambo ambayo ni muhimu tusiyafanye katika wakati wake na kwa kanisa la Kolosai. Mimi kama mchungaji wa VCCT 2019 Dar es Salaam, nina issues zangu na washirika wangu, naomba niziseme kuchomekea kwa Mtume Paulo. Na niruhusu ndugu zangu nichomekee hapo. La kwanza, ni mbaya sana mwanamume au mwanamke uko kwenye ndoa ama hujaingia hata kwenye ndoa, wewe unajisikia amani na furaha wakati wote ukizungukwa na watu wa jinsia tofauti na ya kwako. Unajisikia, yani ukiwa na watu wa jinsia tofauti yako ndio unasikia amani, unasikia utulivu, unasikia amani kwamba niko vizuri. Ni mbaya. Inawezekana Biblia haijaitaja hiyo kitu, lakini mimi naitaja katika maadili yetu. Si kitu kizuri. Mimi nilivyo hivi, nakuta nimezungukwa na wanawake kila wakati, sipo karibu na mke wangu, sipo karibu na wanaume wenzangu, nimezungukwa na wanawake. Mbaya. Kina dada ni mbaya, sio mbaya? Kina dada mbaya, sio mbaya? Mbaya sana. Mbaya sana. Au dada au mama kazungukwa na wanaume tu. Wanaume ndio wamezunguka. Vijana ndio wamemzunguka. Tuwe niseme miili yetu ni miili tu. Utaanguka dhambini. Utaangushwa dhambini. Utaanguka kwenye uzinzi na uasherati. Biblia inasema ikimbieni tamaa. Kimbieni tamaa, kimbieni tamaa, kimbieni dhambi ya uzinzi, kimbieni uzinzi. Kimbia. Hiyo sio kitu ya kukaa. Ilimwangusha mfalme Daudi, inaweza ikakuangusha na wewe. Sulemani ilimwangusha chini na hekima zake zote. Ana hekima lakini uzinzi ukamwangusha chini. Daudi ana nguvu za kivita, ilimwangusha chini nguvu roho ya uzinzi. Ukisema upako, takwambia Samsoni mnadhiri wa Bwana tangu utotoni. Mamake ameambia huyu mtoto asiwekwe wembe kichwani mwake, lakini mwanamke alimwangusha chini. Usiseme mimi na upako. Unakaa chumba kimoja na mwanamke, sio dada yako, sio mke wako. Mnakaa kwenye gari mko wawili, mnatembea kilomita 5 mko wawili tu, kama ni koligi wangu. Hatari, nakwambia ni hatari, ni hatari.
Nasema tena ndugu zangu, ni hatari